Inakuwaje na kwa vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na RAYVANNY Vanny Boy. Kama tunavyofahamu kwamba CV Rayvanny yuko na record label yake ambayo ni Next Level Music, au kwa kifupi unaweza ukasema ni NLM, Next Level Music. Na katika ile record label bwana, kuna jengo lao, au sio? Jengo kali kweli kweli. Sasa unaambiwa mule kwenye lile jengo kumegeuka kuwa danguro. Kumegeuka kuwa danguro la wadangaji. Wadangaji wote wa mjini, wale mapisi kali. Basi RAYVANNY Vanny Boy anakuwa anawaita mle na wanafanya vitu vya ajabu ajabu, mambo ya kwichikwichi kama kawa. Unaambiwa bwana, wakishafika mle wanakunywa pombe kweli kweli, wanaleweshwa kweli kweli, na baada ya pale basi kila mmoja anachukua pisi yake safi ambayo anaiona kali. RAYVANNY Vanny Boy pia akiwa miongoni mwao anachagua pisi zake safi, anatoka nazo. Unaona bwana, au party kama bado inaendelea pale pale, unakuta RAYVANNY Vanny Boy anakuwa na kachumba kake, kama tu ambavyo Mange Kimambi alituambia kwa Mondi walipokuwa wanasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Sallam SK, ambapo Mange Kimambi alisema kwamba Diamond alikuwa na kachumba kake ambako alikuwa ana kwichikwichi na yule ex wa Director Ken au aliyekuwa mke wa Director Ken. Unaona bwana. So Diamond alikuwa anamuita mle, wanaenda wanakwichikwichi na vitu kama hivyo. Sasa bwana, sasa hivi hapa tunavyozungumza, Mange Kimambi bwana ameweza kuposti hapa video kama tatu hivi ambazo zinaonesha pale zinaonesha mapisi pamoja na RAYVANNY pamoja na crew yake wako kwenye lile jengo la Next Level Music. Unaona bwana, na walikuwa wanavaibika kweli kweli, pombe zinanyweka kweli kweli. Sasa hizo video jamani, siwezi kuwapatia hapa kwa sababu ni ngumu kuzitoa huko kwenye app na kuzidownload na vitu kama hivi, au sio? So hapa bwana Mange Kimambi amepewa taarifa na shabiki yake hapa, ambapo huyu shabiki anasema yani kuhusu NLM ambayo ni Next Level Music limegeuka kuwa danguro la kuuzia wadangaji. Huyu ni shabiki anampa habari hii Mange Kimambi. Anasema yani jana nimeitwa kama house party, alafu mnalazimishwa mapombe kibao, baadaye kila mtu anachukua target wake. Yani mimi nimeitwa jana na bad girl Nana. Anasema yule ndo anafanya kazi ya kuwaita wadada. Sasa huyu dada inaonekana ndo kapewa hiyo kazi, huyo Nana sasa, ya kutafuta hizo pisi, ndo ukienda unalazimishwa lazima uondoke na mtu. Kuna mdada mmoja hapo anaitwa Rosie, jana alikuwa period. Tunamsikia Nana anamwambia si utanawa tu. Anasema kwani hujawahi kusex ukiwa period? Jamani, hii ni dhambi hii. Anasema RAYVANNY jana kamla huyo Nana na hajampa wala mia. Tena kwenye hilo hilo lijumba. Maana walipotea ghafla, Nana akaacha simu yake chaji. Ndo tukatonywa na huyo Rosie kuwa Nana kwamba tukatonywa na huyo Rosie kuwa Nana kaenda kutoka na RAYVANNY kimapenzi. Hawaoni taabu yani, akitoka huyo anaingia huyu kwa RAYVANNY. Anasema kwamba na walikuja marafiki wa RAYVANNY matajiri wanataka wadada waende nao Nairobi, eti malipo 600,000. Huyo mmoja mimi kanitafuta WhatsApp na Insta katoka kwenye follow. Yani natamani ningeongea hata kwa voice note, ila ndo hivyo, pamekuwa dangulo kweli kweli. Jana kaja hadi huyo Young Lunya na umaskini wake, kazi kubadilisha rangi ya gari na gari lile lile kila siku. Ndo kazi kwamba na rangi na kwamba ndo kazi yake ni kubadilisha gari rangi, lakini gari ndo lile lile kila siku. RAYVANNY anauza wadangaji, anawafanya na yeye anawafanya, yani hata wanne kwa siku moja anawafanya kweli kweli. Anasema video hizo hapo hivi ilivyokuwa Next Level Music kwenye jengo lao pale jana usiku. Huyu aliyeleta na hii story hii kana mbea kweli kweli. So naye alikuwa miongoni mwao. Anasema jana ilikuwa ni vibe la kutosha.
Yani ilikuwa ni wanasema nini nguo kuchanika, ilikuwa ni patashika nguo kuchanika. Watu walikunywa pombe, watu walikunywa mvinyo. So hii hapa nishangazi hii anayesema kwamba anasema kwamba yule jana mimi nimeitwa na bad girl Nana, yule ndo anafanya kazi ya kuita. Sasa huyu dada inaonekana, sasa kuna dada hapo inaonekana alikuwa period. Dada anaitwa Rosie. Dada moja anaitwa Rosie, jana alikuwa period. Tunamsikia Nana anamwambia si utakuwa usutanawa tu. Kwani hujawahi wewe kusex ukiwa period? Yaani RAYVANNY jana kaamla huyo Nana na hajampa hata 100. Kwa hiyo anayeita naye mle mle anaunganishwa. Sasa tena kwenye ile jumba, maana walipotea ghafla. Nana akaacha simu kwenye chaji, ndo tukatonywa na huyo Rosie kuwa Nana kaenda kutoka na RAYVANNY kimapenzi. So hapa anasema RAYVANNY anaweza akatoka hata na watu wanne kwa mkupuo. Du, starehe. Watu wanakula burudani. Watu wanakula maisha. So mtu anasema eti anatoka na kwa maana yake kama ni hivyo, Mange Kimambi anasema kwamba du, Diamond Platnumz anapenda sana wanawake. Hata RAYVANNY pia na yeye ni mle mle. Kwa hiyo asimlaumu hata Harmonize. Watu walikuwa wanasema RAYVANNY ni jamaa fulani hivi mpole nini mstaarabu. Inavyoonekana kumbe mambo yake ni chini kwa chini. Watu wa kimya siku zote aga ni moto wa kuotea mbali. So Mange Kimambi hapa anasema ni hatari kweli kweli. So hapa naona comment za watu hapa kidogo, huyu akaja akasema mbona video vyenyewe vya kawaida sana havistahili hata kuwepo hapo. Anasema kwa mastaa wakubwa kama Vanny Boy. Kwa sababu kwamba makubwa hadi mtu akiwa wanapiga mizigo. Mbona hiyo ni hatari? Hatari kweli kweli hiyo. Hiyo ni hatari kweli kweli. Ndio maana nikasema mimi si dhambi jamani. Hii inakuwaje hii? Unaona bwana. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tupita nazo daily.